Sasa hiyo naona
Asante sana, asante sana ndugu watazamaji na ndugu wasikilizaji, wale wanaosikiliza kwa saa hizi na wale ambao watakaosikiliza baadaye. Leo tuko na habari njema, habari ambazo ni nzuri zinazofurahisha mbingu na pia zinafurahisha watumishi wa Mungu walio hapa duniani, ambao kazi yao ni kuwaita watu kutoka kwa uongo, kuwaleta kwenye ukweli, kuwatoa kwenye giza, kuwaleta kwenye nuru, kuwatoa kwa shetani na kuwaleta kwa Mungu. Watakaposikia habari kama hizi, mioyo yao itafurahi na watamtukuza Mungu wa mbinguni. Sababu kubwa ambayo itaweza kufanya tuweze kumtukuza Mungu wa mbinguni ni kwa sababu tuna mtoto aliyezaliwa kiimani na amezaliwa baada ya makabiliano ya kihoja baina yetu sisi walimu wa Kikristo na baina ya walimu wa Kiislamu ambao walishindwa na walilemewa na hoja ambazo tulikuwa nazo, zilikuwa mzito kwao, maana walipopigiwa simu na wafuasi wao walishindwa kuja. Kwa hivyo alikuja ndugu mmoja hapa ambaye ningetaka pia ukaribia hapa ndugu yangu. Sijaweza kushika majina yake aliyokuwa nayo kule katika dini ya Kiislamu. Nitakapompa muda ataweza kujielezea majina yake ambayo alikuwa anaitwa akiwa katika dini ya Kiislamu. Tunaongelea jana. Jana tulikuwa na mkutano pale Eastleigh, mkutano ambao tulikuwa na madabili kifo cha Yesu na ufufuo wake na Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, jambo ambalo lilieleweka hadharani kwa wale ambao walihitaji kujifundisha. Na leo ameweza kubatizwa.
Amen.
Yaani, kwa hivyo tunapoongea si Muislamu tena, sasa hivi ni Mkristo baada ya kumwamini Yesu ni mwana wa Mungu na kuamini ya kwamba alikufa na akafufuka kwa sababu ya wokovu wa ulimwengu. Kwa hivyo kabla hatujamkaribisha sisi ambao tuko na yeye hapa, ningetaka kwanza achukue nafasi kwanza aelezee, maana kuna watu wanasema hapana, huyo hata si Muislamu, huyo ni mtu tu ameokota kule barabarani. Sasa hizo njia zote tutafunga, maana tutafunga kwa njia gani? Yeye ataelezea Uislamu wake ulianza wapi kwa safari yake ya Uislamu mpaka wakati amekuja kupatana na ukweli uliohubiriwa Eastleigh. Amepitia mabonde na milima katika dini ya Uislamu, na wakati ameamua kuwa yeye ni Mkristo kwa sasa, amehongwa, amenunuliwa kwa pesa, ama ni hoja ama ni dalili ambazo alisikiliza kwa masikio yake na akaamua leo kubatizwa kama vile alivyobatizwa. Amelazimishwa kwa nguvu, ameshikiwa bunduki ndiye abatizwe. Kwa hivyo nitampa nafasi aweze kujieleza. Kwa hivyo karibu ndugu zangu, ndugu yangu, usiwe na haraka.
Eh, eh,
Elezea wasikilizaji, maana wengi wanakusikiliza, wakiwemo Waislamu, wakiwemo Wakristo.
eh.
Kwa hivyo wanahitaji hoja za nguvu.
Mm.
Asante, karibu sana.
Asanteni sana wale ambao kwamba wanasikiliza ama kwa kunitazama. Kwanza mimi ukinitazama hivi kwenye fikira zako utasema au bwana ana nini, lakini hujaingia ndani yangu. Kwanza mimi nimezaliwa kwa Uislamu sehemu za Mumias kule. Mnajua nyinyi Mumias imenawiri sana na Uislamu, na popote ukiwa dunia mzima utaje Mumias, watu wanakusema hapo ndio chanzilishi cha Uislamu. Nimekaa katika Uislamu hizo miaka zote, nimesoma madarasa pale Mombasa, Madrasa Madina, nikaenda zangu Pakistan miaka sita sita, miaka 12 nasoma Uislamu. Kwa hivyo yule ambaye kwamba dhani ya kwamba mimi labda sina elimu ile ambayo kwamba naweza jivunia, hapana, utakuwa umedhania makosa ndugu yangu. Kwa mimi kwanza nashukuru binafsi, manake jana mimi kitendo nilichokiona mimi hakikunifurahisha mimi kama Muislamu. Kwanza Waislamu sisi tunakosea na adabu, hatuna heshima na wengine. Kwa mfano mimi sasa si Muislamu, Na sababu ni hii iliyofanya mimi nikatoka katika dini ya Uislamu na nimeiwacha. Pamoja na kuwa nimesoma, alhamdulillah, nashukuru Allah. Na naweza kuprufia, kwani Allah anasema dalili qauluhu ta'ala, na dalili nani? Kauli Allah. Kwa hivyo kama Allah mwenyewe ameruhusu dalili, kama mtatalafiana chochote, we una haki. Dalili zimekuja kwenye meza. Waislamu tuambieni ukweli, na wale ambao kwamba yani waliokuwa Waislamu, dalili zimeletwa kwenye meza. Kwa nini sisi dalili zimeletwa kwenye meza? Eastleigh jana California, nani asiyejua California? Eastleigh Nairobi hapa, majengo hapa, nani asiyejua? Dalili zimeletwa. Mimi nilikuwa nikipita tu nikasikia kuna kubishana, mimi nikaingilia kati, nikaa nasimamia upande wa Uislamu. Baada ya kusikia huyu mwalimu ama mwalimu ambao kwamba amebatiza mimi, nashukuru kwanza mimi sijalipwa. Wale ambao kwamba nadhani mimi nimelipwa, wallahi mimi sijalipwa. Mimi sijalipwa. Nimekuja kwa Kristo kwa kupenda kwangu. Na nimekuja kwa dalili. Dalili ya kwanza nitamuuliza Muislamu ambao kwamba anaochi. Jana iliulizwa na hii ndio ilivunja ama ilileta tafaruku, mkutano kutambaratika, mkutano kuisha. California jana mwalimu aliuliza kwamba Waislamu walete hoja kwamba kama Qur'ani kuna dalili yote inakataa Yesu hakukufa. Waislamu wakazunguka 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 wakaanza vita. Sasa mimi nasema aswalatu nuru wasiyamu junnatu minan nar. Kama Mtume anasema swala ni nuru na saumu ni kinga ya moto, wewe Muislamu umefunga unaanza kutusiana. Wallahi watu walitusiwa kule. Hawa ndugu zetu ama ndugu zangu ambao kwamba mimi nimekuja kwao walitusiwa mpaka mimi nikasikia vibaya. Nikawa naongea, na kama ulienda YouTube ama ulifuatilia uliniona mimi nilikuwa pale wakati maneno yalikuwa, mimi nilikuwa nikashindwa cha kufanya. Hadi Wakristo wenyewe wakaniambia, bana wewe afadhali wewe, maana wewe una hikma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alqayyisu man dana nafsahu, ule mwenye akili. Kama mtume mwenyewe huyo Muhammad anasema mwenye akili, wewe una nini gani kumpinga yeye? Ndugu zangu Wakristo ama ndugu zangu katika imani nyingine ya Kiislamu, mimi sijahongwa na nimesoma madarasa, nashukuru Mungu. Na mwenye swali yote anaweza uliza. Mimi nashukuru Mungu nimesoma madarasa. Kitu kingine ningeomba tuingie, tujue, tufuate dini yetu na dalili. Isikuwe tu watu manake mimi nilipozaliwa tangu nianze kusoma nilikuwa kila siku naambiwa tu Wakristo wabaya. Sisi wenyewe hatujatambua Ukristo ni nini. Wakristo wabaya, Wakristo kadha wanafanya nini mara. Wewe unasema na hauna dalili. Wamegwama tu kwa sura Maida, sijui sura gani sura gani. Wanaleta tu vurugu, kuleta vurugu tu. Kama sisi ni mandugu na hata hiyo Qur'ani inaruhusu, hata Biblia inaruhusu, kwa nini sisi Waislamu tunaleta vita? Kwa nini hao Waislamu wanavuruga Wakristo? Si vizuri ndugu zangu. Niseme tu kwa ufupi tu, mimi nashukuru kwa ile kidogo nimepewa muda na nisi waste time zenyu. Wala mimi nimependa kukua Mkristo, na ili nitasema na nitaendelea kusema na nitatangaza. Wale mashekhe wanasema watajua wajui, nitapasua. Lianna indana aktaru nasi yakuluna yaarifuna lughatul arabia walakin hum la yaarifuna lughatul arabia. Kala salatu fasalu ahlu dhikri in kuntum la ta'lamun. Sasa wenye Kiarabu nafikiri mko huko mnasikia mwenye manyumba zenyu, maana yake mlidhani labda nimeokota. Fasalu ahlu dhikri in kuntum la ta'lamun, kwani imeshuka kwa kina nani ama imekuja kwa kina nani? Waulizeni wenye kujua, kama mjui. Ahlul kitabu wameambiwa tuwaulize sisi. Sasa sisi tumegwama tu, ustadi amesema, we mwenyewe hauna dalili. Kuulizwa swali dogo tu kwamba toa hoja, unaleta vita. Ndugu yangu, si vizuri. Sipoteze muda, na mimi nashukuru, poleni sana. Nataka nyinyi Waislamu mfuate nuru, mkuje mjue haki, tusiwe tunapiga tu mdomo. Kwanza Waislamu nyinyi laana inakuja kwenyu. Wacha tu Yesu akuje, mtajua mjue. Bana, sina mengi, nashukuru. Labda nimkaribishe mwalimu wangu tena kama ana mengine ya kusema, labda atasema mwalimu. Karibu.
Haya, nafikiri ya kwamba mtu aliye na akili zake timamu, masikio anayo, nafikiri hakuna kuongeza kachumbari wala roiko kwa maneno ya mtu mzima kama huyu aliyoyazungumza. Kitu ya kwanza, sio wazimu, ni mtu aliye na akili zake timamu na akasikiliza dalili ambazo tulitoa na akakuja kugundua ya kwamba kile kinachozungumzwa msikitini ni tofauti kabisa na kile ambacho alichokisikia yeye mwenyewe. Na baada ya Waislamu kushindwa hoja, wamama wa Kiislamu, wazee wa Kiislamu, vijana wa Kiislamu, Baadaye walienda wakatafuta mafia, walienda wakatafuta watu ambao ni wavuta bangi, wakaja kufuruga mkutano, wakasema ya kwamba msisome Qur'ani, msisome Qur'ani, nyinyi ni Wakristo, tumieni Biblia peke yake. Wakati ambapo katika hiyo mji wa Eastleigh miaka yote tumepata mikutano ambayo inafanyika na Waislamu hadharani, wanasoma Biblia, wanasema Yesu ni Muislamu, wanasoma Biblia na Qur'ani. Lakini tulipoingia mji wa Eastleigh tena kwa dakika, yani kama tumefanya mkutano kwa masaa 3 ama masaa 4 na imewashinda Waislamu, na tukikaa Eastleigh kwa mwaka moja, hiyo misikiti yote Eastleigh itafungwa.
Itafunga. Itafungwa yote.
Ile kitu mimi hata kile kitu ambaye nasema ndugu yangu Peter ni kwamba Waislamu waondoe tu kulinda Qur'ani na buduki ama kulinda Uislamu na nguvu zao. Waachilie Uislamu tu kwa hoja, waone kama wote hawatabatizwa.
Haki ya Mungu.
We kwa mujibu wako wewe, namna ulivyosikiliza hoja zilivyokuwa zinatembea pale, tulikuwa na kifua tena, tulikuwa tunacheka tu, hoja tu peke yake.
Baba hakukuwa na kifua. Kabisa.
Sasa wewe kwa mujibu wa vile umekaa katika Uislamu, umekaa Uislamu kwa muda wa miaka ngapi?
Tangu nizaliwe mimi nimezaliwa mpaka miaka 25 nazo nimezaliwa kwa Uislamu.
Umezaliwa katika Uislamu na sasa uko na miaka 25 ukiwa wewe ni Muislamu.
Muislamu.
Umesoma madrasa, Kiarabu umekisoma.
Naam.
Lugha yako kabili ya mama yako ni gani?
Anashukuru Mungu. Mimi ni baba ni Mluya, mama ni Mjaluo.
Aha, kwa hivyo Mluya Mjaluo, kwa hivyo wewe uko hapo katika hizo lugha mbili.
Hapo hapo yani. Haya.
Lakini lugha ya Kiarabu umeisoma, unaweza kuiongea kama vile unaongea Kiluya.
Yani naweza sema shekhe, yani mimi naweza kizungumza, nashukuru Mungu.
Kwa hivyo mimi naweza kuongea leo, niongee saa hii Kiswahili na wewe utafsiri Kiarabu.
Naweza shekhe.
Hebu jaribu kutafsiri kidogo. Ndugu watazamaji, naomba sasa ile ambaye mimi ninaongea tu Kiswahili, wewe unatafsiri kwa Kiarabu.
Haya. Haya.
Kwa hivyo tunakuja, ndugu watazamaji,
Ahlu alladhina yanduruna
leo ni siku ambayo ni siku nzuri
al hadha yawm huwa yawm allati yani jiddan
ambayo mtu aliyezaliwa katika Uislamu amemwamini Yesu na si Muislamu tena,
alladhi kad bu'itha fi al-islam, walakin al'an shahada anna Isa, yani al'an shahada anna Isa yuhibbu Isa, laysa al-muslim al'an,
na hajatoka katika dini ya Kiislamu kwa sababu ya kuhongwa kwa pesa,
laysa yaji'u min islam li'anna al-fulus.
ni kwa sababu ya kubainishiwa dalili na hoja za msingi na walimu wa Kikristo,
السبب هذا الرجل جاء في الإسلام في الكريستيان لأن للدليل، لأن قال جل سبحانه وتعالى الدليل قوله تعالى
ambaye anawaita Waislamu ambao wako tayari kwa mjadala
الذي يدعو الإسلام الذين يعني الذين هو يحب قول الله يعني يجيئون في المجادلة
mahali popote duniani. Tuko tayari kwa ajili ya kujadiliana na wao, lakini kwa hoja za msingi,
كلها، يعني نحن لا ننظرون Kenya أو يوغندا كل مكان، إن كان أنت عندك دليل تعالوا هنا.
na tuko tayari kwa sababu tuko tayari kuzungumza na mashehe na wasomi wote wa Kiislamu.
الآن نحن قد فرضنا أنفسنا، يعني نحب أن تكلمون الشيوخ، أنا أو أستاذ أو شيوخ كلكم.
Kwa hivyo nafikiri hiyo inatosha ya kuonyesha ya kwamba ndugu si Muislamu wa kudadia, alikuwa Muislamu ambaye aliusoma Uislamu. Kwa hivyo na ndio huwa anasema ya kwamba wakati mwingine ni vizuri kuwaendea watu waliosoma dini ukajadili nao, lakini sio kuenda kuokota watu barabarani, watu wasiosoma dini, unawaambia Yesu alikuwa Muislamu, aliingia sinagogi, wakati ambapo Qur'ani katika sura ya 22, nafikiri nilisoma jana ya kwamba 22:40 ambayo hoja ilikuwa ya kwamba sinagogi sio msikiti.
Ndio ikaleta shida.
Maana pale katika Qur'ani inasema ya kwamba kuna sinagogi na kuna msikiti.
Na kuna msikiti.
Lakini leo kuna walimu wa Kiislamu wanaenda wakizunguka wakiambia watu sinagogi ni msikiti. Kwa hivyo ina maana ya kwamba wanatumia uongo na watu wasiosoma dini kwa ajili ya kuwaigiza katika Uislamu. Kwa hivyo wale tunaomba waje kwa wasomi, waseme ya kwamba kuna msomi fulani ambaye wamemsilimisha, lakini sio kama wale waliwasilimisha wakahonga, ambao niko na video zao wakiwa wanatoa ushuhuda namna walivyokuwa wamehongwa. Yaani mimi ndugu yangu, kuna watu ambao walisilimishwa tu Lakini mimi niliwapata mahali na wakaniambia pesa zenye wamepewa na Waislamu, nyumba yenye wanalipiwa, vile vitu wameahidiwa.
Kwa kutojua. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wale hatuwezi kuwahesabu, maana wamenunuliwa kwa pesa.
Mhm. Wamenunuliwa.
Tunaomba wale ambao ni wasomi wa Kikristo, maana Qur'ani inasema ndani ya Wakristo kuna wanachuoni, watu ambao hawahongwi kwa pesa, wanatetea dini yao kwa dalili, kama vile ulivyosikia pale Eastleigh.
Mhm. Mhm. Kabisa. Mhm. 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 Kabisa.
Sasa ndugu yangu, nafikiri ya kwamba uko tayari kujifundisha imani hii, uko tayari kujifundisha imani hii, na sisi pia tuko tayari kukufundisha.
Niko tayari ndugu yangu. Mhm. Asante.
Ile kitu ambayo tungekuomba ni ya kwamba ukubali kunyenyekea na utaweza kujifundisha mambo mengi sana.
Mhm. Asante sana.
Sasa mimi ningeomba wale ambao ni washiriki wenzangu ambao tunashiriki pamoja na wao hapa karibu hapa tuko na Sabbath School, yaani shule ya kujifundisha Biblia, inaitwa shule ya Sabato, ambayo tunajifundisha Biblia pale.
Mhm. Haya haya. Mhm.
Kwa hivyo wewe utakuwa mmoja wetu kwa ajili ya kujifundisha Biblia.
Mhm.
Vile umebatizwa na maji mengi, yaani umezaliwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu.
Asante. Mhm. Haya.
Kwa hivyo wewe sasa hautakuwa tena unawategemea wa majini, maana pale msikitini unajua kuna majini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa mujibu wa Qur'ani 72 sura yake ya kwanza inaitwa Suratul Jin, ya kwamba kuna majini walisikia Qur'ani wakasilimu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo
Inna sami'na alqur'ana alajaba, yani iko shekh, ipo suratu jini hiyo. Eh, eh.
Suratul Jin. Sasa ndani ya kanisa hatuna majini, lakini tuna Roho Mtakatifu ambaye ndiye atakuwa anatufundisha na pia wewe atakufundisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
La msingi tunajiandaa kwenda mbinguni, na mahali tutakayoenda si mahali ulikuwa unataka kwenda.
Asante. Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua kuna mahali unaambiwa kule msikitini ukienda kuna wanawake 72 wenye macho makubwa kabisa kama yai ya buni.
Mhm. Eh. Ah, wanaitwa maurul aini, yani hao ni watu gani? Ah,
Sasa kutoka hapo, hiyo pepo hiyo sahau kabisa, hiyo pepo ya walevi, ya wanawake, sasa unaingia katika
ay, ay. Eh. Mhm. Ati peponi kuna walevi. Yaani wewe unaniambia duniani yani Mungu ameharamisha pombe alafu unaniambia peponi kuna pombe. Sasa
tena ile pepo ya Waislamu wana mito ya ulevi, yani wanachota tu pombe na wako peponi.
Mhm. Mhm. Tahta min tahti al-anhar, yani inapita.
Tena wakishamaliza kulewa tena ndio hao kwa wanawake.
Mm.
Tena wanasema mwanamke mmoja wanamuingilia kwa miaka milioni 28, hajamalizana na mmoja, na kuna wengine 71 wamegoja hapo.
Allah. Lini utamaliza? Lini?
Haya, kwa hivyo ndugu zangu, karibuni hapa tuweze kumkaribisha huyu ndugu katika imani. Kwa hivyo tutaweza kumsalimia na kumkumbatia na kumwambia karibu sana kwenye imani, na ujisikie ukiwa huru tena kifua mbele, maana hapa ni hoja na ukweli wa Mungu ndani ya kitabu.
Aya, aya, asante. Mhm. Eh. Maanake Mungu anapenda kuwatina.
Yaani tunajivunia vitabu,
Aya.
Karibu sana, tutetee imani,
tunajivunia vitabu
Aya.
tumtetee Yesu Kristo siku zote.
vya Mungu.
Amin, amin, amen.
Karibu.
Aya.
Nitawawekea picha zake wakati anapobatizwa. Akiwa anabatizwa nitawawekea picha zake akiwa amebatizwa.
Karibu sana.
Ile anasema mani badala dina fakturuhu.
Salama. Karibu.
Hapa Kenya haitumiki.
Eh. Wakuje wanichinje hao.
Wanasema bandi badala dina fakturuhu.
Mm. Toeni hiyo dalili. Mm.
Sasa kama wewe unatumia hiyo imani, tumia leo hapa uone.
Asante. Mm.
Haiwezekani, haiwi na haitakuwa.
Mm. Mm. Waislamu mupo?
Maana yule atakayemlinda ni Mungu mwenyewe.
Asante.
Kwa hivyo si vile hey, usimweke kwa mtandao bwana, ataonekana.
Mhm.
Sisi Muislamu yoyote anayeamini tunamweka kwa mtandao.
Ehe. Na mwalimu, nikwambie kitu, watajitokeza hapa watu wanasema si msomi.
Naam.
Sasa mi nashangaa ndugu zangu eh?
Hata nafikiri la mzuri ni kusema hivi, kama wanajiamini kihoja, tukutane kwenye mibari, tukutane kwenye majukwaa.
Eh? Mhm, mhm, mm.
Sasa hapa waseme haujasoma basi, hamna shida, lakini hata usitake wajue unajua.
Kabisa. Mm, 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 mm.
Sasa wacha tukutane wapi?
Mhm. Mimbari.
Kwenye majukwaa sasa.
Mm. Si ndio?
Kwa hivyo Mungu wa mbingu aweze kuwabariki sana.
Amin.
Kwa Wakristo wenzangu ambao mnaonisikiliza mahali popote mlipo, huyu sasa ni ndugu yetu katika imani, ameuacha Uislamu katu katu, tena kwa hoja, yani kwa dalili, tena katikati ya mji wa Eastleigh, baada ya Waislamu kulemewa na hoja ambazo Wakristo walizozitoa ndani ya Biblia na ndani ya kitabu cha Qur'ani.
Mhm.
Kwa hivyo Waislamu bado mjipange, tunakuja bado tena, yani bado maneno bado, yani pambano linaendelea.
Mhm. Maneno bado. Mm. Mm.
Shukran na Mungu awabariki.
Waislamu, asante.
Bye bye. Kwaheri. Share na wengine video hii watu waweze kujua namna kazi ya Mungu inavyoendelea. Asante sana.
Mm.